Hello, hello. Oh, Mama Malindi is very bitter. Is very, very bitter. And now I agree with the angel who visited Mr. Steve, the great pastor, the guy who's going to become a very, very great pastor. Even though bado akona some weaknesses ambayo anafaa rectify. Mtu kama yule, mtu kama Dangulo ni mwenda wazimu. Kama unatafuta, unatembea na kamba. Unatembea na kamba na mkimshika mnamweka kwa mnamfunga, mnamweka kwa gari, mnampeleka atibiwe, aombewe apone. That's the only way. Sio kukimbia na yeye huku na kule. Ile chain chukueni mchome. So the next move for that Mama Malindi shock the world, will shock the world. Kama mwezi harakisha apatwe auliwe immediately, the next move for that woman will shock the world. Nataka unielewe kwa makini. Sitaki mtu akuja niambie sijui ule umejua ulijuaje unafanya kazi ya Mama Malindi. Those are unwanted questions. If you're watching this video for the first time, can you just take 1 minute, 2 seconds, subscribe if you are not yet subscribed. Wale wanazidi, wale wanaendelea kusubscribe this YouTube channel, mnafanya kazi ya maana. Hii ujumbe itafikia watu wengi. Sitaki kusema sijui channel yangu imerogwa, kwa nini haisongi? Inasonga, mimi naona inasonga, haikuwa venye ilikuwa. Mnafanya kazi ya maana kabisa. Continue subscribing. Mungu aingie kwa roho yako usubscribe. Tuwache tu roho ile ya kuona TV nini channel ya mtu, unaona hapo imeandikwa subscribe, you don't want to subscribe. Hiyo ni tabia mbaya. Kama una data, tell me, I will give you data for you all to subscribe, because subscribing is taking 0 point something MBs, 0.1, I think something like that, 0.1 MBs. Yani unabonyeza tu hapo, bonyeza hapo tu hapo, yani Mungu aingie tu kwa roho yako, andike tu hapo, bonyeza tu hapo pap, hiyo utapata ume subscribe. Like also, don't forget to like. So Mama Lindi is very, very, very bitter. And the next move, let me tell you, unaona the same same day aliongea na Steve, ili the same same day huyo mama anasafiri, the same same day anasafiri na anarudi kwa waganga, anaenda kwa waganga. Tangulieni huyu mama, na akikupata akirudi na dawa tena kupate, ata, she will finish someone. Please, naomba nani Steve, mtume alikwambia before Friday itakuwa huyu mama ameisha. Tunaomba ikuwe hivyo please, tunaomba ikuwe hivyo. Hata kama utazidi kuomba tena pia kuja pia tena kuambia anakufa saa ngapi, hii utafanya jambo ya maana kabisa. Ongea na mtume, ita mtume akwambie anakufa saa ngapi before hiyo Friday, anakufa na saa ngapi, ili tujue hiyo time kama hii, saa saba, tarehe kama hii, mwaka kama hii, Mama Malinda amekufa, atakuwa amekufa. Please, please, harakisheni, na mkichelewa atakutangulia. Kwa nini atatangulia? Lakini unajua, there is a day I told Dangulo, huyu mama tunampea siku 3. Nilimwambia hivyo kulingana na venye sisi pia tulipanga, lakini naona yeye huyu mama ni mchawi mkubwa sana. Ukipambana na yeye huku, yeye pia anakupeleka huku. Ni mkubwa, kuna majini. Huyu mama ni mchawi. Uchawi yake hajakuwa strong kama ya Mama Sifuna. Yeye bado anajifundisha. Mtu ako na miaka kidogo sana, 26 years, 26 years, 25 years tuseme hivi, ameingia kwa ushirikina na roga watu na uwa watoto. So huyu mama tangulieni, na msipokuwa careful, akirudi hata kidnap sasa mtu wala hata weka mtu mwende wazimu, ataua. Kani kujua hivyo. So najua Mungu ndiye anafanya jambo hapa. So naona kimichezo tu ameangusha Mama Malindi chini, Dangulo akachukua akatoa viatu. Mama Malindi nadhani ni mchezo, ni yo nitamuita tu, hey, kuja hapa. Alikuwa nadhani akifanya tu hey, kuja. Dangulo anakuja akivaa juala kwa nini kwa kichwa yake. Alikuwa nadhani itakuwa hivyo. Dangulo amechukua viatu yake na ile cheni yake. Akadhani Dangulo, oh, wacha wacha na sunasikia anasema acha na nini na yeye atarudi tu, hakuna mahali anaenda. Ajui kumbe Mungu ndiye alikuwa na control huyu Dangulo, hata kama amemweka mwenda wazimu hivyo, alikuwa na control na Mungu.
So Mama Malindi, we siku zako zinafika. Na unakufa soon. Soon unakufa. I assure you very very soon mambo yako itakuwa imeisha. Believe me. Yes, Dangulo najua atakuwa sawa na Steve, hakikisha mmemfunga na kamba, umpeleke kanisani aombewe. Mwanze misoni yenu mkiwa na yeye. Na nataka huyu Dangulo ndiye akuja auwe huo mama, mdunge kisu, adunge yeye kisu, amchinje Dangulo huyo. Najua atakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa. Watoto wetu watakuwa sasa in a safe hand. We don't know scenario. Watoto hana hata peace. Watoto hana peace mahali huyu mama yuko. So chomeni hiyo cheni yake before arudi kupata ingine.